Na mambo vipi? Mimi ni Janney Kishai na hii ni Kishai TV. Kama utakuwa una kumbukumbu vizuri, Simba Sports Club walicheza mchezo wa marudiano kwa ajili ya kutinga hatua ya makundi ligi ya mabingwa Afrika dhidi ya Nsingizini Hotspurs katika dimba la Benjamin Mkapa, na ilikuwa ni tarehe 26 ya mwezi wa 10 mwaka huu 2025, na matokeo wakatoshana nguvu ya sare bila ya kufungana kwa maana ya 0-0. Lakini kwa bahati nzuri kwa upande wa Simba Sports Club wakaweza kutinga hatua ya makundi baada ya kushinda ugenini goli 3-0. Baada ya pale kila mwana Simba alizungumza la kwake. Tulipata nafasi ya kuzungumza na mashabiki mbalimbali, lakini pia wadau wa soka. Na miongoni mwa mashabiki wa Simba Sports Club ambaye tulikutana naye Kishai TV alikuwa ni Chuga muuza ice cream, ambaye tulipiga story nyingi sana, na baada ya hapo kuna vitu alivizungumza, wana michezo wapenda burudani walivipenda sana. Ni ukipiga hesabu hapo ni takriban mwezi mmoja na siku kadhaa zimepita. Baada ya ile interview akawa anasifia nini, unaoga mafuta na vitu vingi vikatokea hapo. Watu wengi walinitafuta kwenye mitandao ya kijamii, Kishai TV mtafuteni huyu kaka tuweze kusikia mengi kupitia yeye. Leo tumeona hapa interview tumependa, lakini tunatamani kumfahamu zaidi. Na sisi Kishai TV leo tukapata nafasi ya kuweza kumtafuta na kuzungumza naye tuyafahamu mambo mengi. Usiondoke, kuna mengi mazuri. Bila shaka utafurahi na kujifunza vitu vingi. Bana, inakuaje?
Bwana ni gudi la mama.
Sana.
Unyama yenyewe.
Mbona umepoa hivyo?
Asa la mama nimekutafuta yenyewe siku nyingi la mama yenyewe mimi nateseka mwenyewe kinyama.
Acha bana.
Kweli yenyewe.
Umenitafuta sana?
Bala yenyewe yani kwa nikilala yenyewe yani usingizi hauji yani sio ndoto tu maana tu usingizi uliondoka nao.
Mimi niliondoka na usingizi wako.
Ni balaa yenyewe la mama yani yenyewe hapo yenyewe nakuwazaga kinyama yenyewe hapo yenyewe da. Saa God ameni bless.
Wewe ni jasiri unajua eh?
Kabisa yenyewe, mimi si mwanaume yenyewe si unaona kabisa nimekamilika yenyewe. Lazima mimi kizuri ndo nasemaga ukweli kwamba bwana mimi
Nyeupe nyeupe.
kama nyeusi ni mbaya tu yenyewe. Baba yenyewe.
Haurembi mwandiko.
Sasa remboje baba yenyewe kati mama ndo kama hivi umenyoka la mama yenyewe. Yaani mimi unajua najikutaka kama mwanaume mwenye bahati yenyewe.
Kwa sababu gani?
Sasa piskali kama wewe mama yake yenyewe, nani mwingine angekupata kama mimi?
Acha bwana. Unajua baada ya ile interview yako ambayo tulifanya mimi na wewe. Kwanza watu unajua kuwa wanajiuliza, hii interview ilikuwaje? Mimi mwanzoni ilipostiwa kile kipande. Unajua bwana kijana wangu naye Pido Montana na mambo mengi sana. Akaona acha huyu hapa, akaandika muuza ice cream, ilibaki kidogo tu aondoke na mtangazaji. Uliona ile?
Yeah, niliona na mi binafsi nilifurahi sana kwa sababu ule ndo ulikuwa mwanzo wangu. Sikutegemea, yani kwenye maisha yangu mimi sijawahi kuwa na ndoto kwamba siku moja naweza nikatrend kwenye media au nikasema kwamba mimi nitakuwa na ndoto fulani ya kuigiza. Sijawahi. Ndoto zangu zilikuwa kucheza mpira labda, kuchora, yeah. Kwa ile siku nakutana na Janney Kishai ambao tunakutana Taifa pale. Nilikuwa tu katika mihangaiko yangu. Kwa baada ya wewe kunihoji sasa, mimi mwenyewe nakuja siku moja da, napita tu katika mitaa ile harakati zangu. Oya we Chuga vipi mjo? Ule demu wako vipi uliondoka naye? Sasa ndio demu gani tena wewe? Si ndo nakuja kuangalia bana. Nikakuta bwana nimeshusha vesi hapo yenyewe la mama umeingia karibu ni gani yenyewe. Ona akaniambia nyota chali yangu hapo yenyewe. Mama ni ulitakiwa ukaze kidogo tu hivi hapo yenyewe.
Ulikuwa unaondoka naye.
Baridi yenyewe la mama siku zote tungeondoka. Unasemaje?
Haya bana. Na kiukweli baada ya ile interview nilipokea maoni kutoka kwa wadau mbalimbali, kwa sababu kwanza walikuwa hawajui imeanzia wapi, kama vile ambapo awali niliwaambia, lakini mwisho wa siku pia tukawapostia kwamba interview ilianzia hapa. Bwana huyu ni shabiki wa Simba ambavyo mimi aliniambia. Kwanza hebu uhakikishie watu kweli wewe shabiki wa Simba?
Mimi shabiki wa Simba kindaki ndaki, lakini kuna sometimes Simba inanikoroga mpaka najaribu kuhamia Azam. Yaani ni mbaya tu yenyewe sielewi yani. Unaona hata niko na Ahmed Ally hapa mwingine, Ahmed Ally wa kukamua.
Ameendelea kukamua ndio uko wapi?
Kuna Ahmed Ally wa kukamua, kuna Ahmed Ally na kuna Ahmed Ally. Oya wajamaa. Ndio huyo Ahmed Ally wa kukamua. Huyo sasa ni msemaji wa Azam huyo. Ama
Mukhtar amekuwa msemaji wa ndio Ahmed Ally kufanya nini?
wa Azam wa kukamua.
Bwana kwanza ngoja kwanza sije nikaisahau hapa. Mukhtar, unakubaliana na hiyo?
Ah, hapana hapana.
Ahmed Ally kukamua.
Ah.
Yaani tunakumulika sana.
Yaani medali wa jioni yani, si ndio?
Bei ya jioni.
Bei ya jioni. Haya bwana.
Kwanza umejisikiaje leo kukutana na mimi hapa tena?
Bwana ni furaha ambayo siwezi kuielezea. Ni furaha ambayo kwanza ni ndoto, naweza nikasema ni ndoto yangu ilikuwa natamani kwamba lini bana nitakutana na Jeni. Kwa sababu kuna mambo mengi ambayo nilikuwa nafaa kuja kumshukuru, hata ile swala tu la kumwambia da Jeni asante kwa kunipeleka mjini, kwa sababu bila Jeni Wallahi mimi na hapa singekuwa hapa. Wewe ndo wa kwanza ulioniokota chini. Kwa haraka haraka, unajua kulingana na vile nilikuwa, hata kwa mtu ambao unaweza ukaikumbuka ile interview. Ase, sio rahisi media kubwa kama hii yetu wakuja wakakuoji, waache kuoji watu waliojipanga na nini, wakanifuata mimi. So shukrani za dhati sana zilikuwa zinahitajika kwako Jeni. Ndio maana nasema kwanza ni furaha kubwa sana kukuona, ili at least nikwambie Jeni asante, na mimi najitangaza ili mbele ya watu wote jamani. Mimi namshukuru huyu. Kama sio Jeni bwana, uwe shabiki yangu unayenifahamu leo, unayenikubali mtandaoni, unayefurahishwa na kazi zangu. Shout out sana kwa Jeni.
Asante.
Naweza sema hivyo.
Mimi nashukuru sana. Na kuna watu walikuwa wanauliza pia, bana vipi? Ulichukua namba za simu na nini? Watu walikuwa wanatamani kufahamu hivyo. Mimi nikawa nawaambia jamani, sisi tumefanya tu interview, nimekutana naye tu kaka wa watu, nilikuwa simfahamu wala nini. Inawezekana yeye pengine alikuwa ananiona lakini mimi sikuwahi kumfahamu. Uwaambie pia hapa leo kupitia Kishai TV tumekutana kwa mara nyingine tena.
E bana, leo niko na Jeni. Yaani tangu ile siku tumekutana, leo ndio siku ya pili tunaonana tena. Nadhani ni zaidi ya siku kama 40 kasoro hivi ama 40. Yeah, 40 na.
Anaweza kuwa.
Kwa leo ndo mara yetu ya pili tumekutana tangu nilipomshushia zile vesi zilizoenda shule. Si unazikumbuka eh? Angalia na wewe usije ukakosa demu na vesi nimeshakupa. Nilipomshushia zile vesi mpaka leo ndo tumekutana naye. Na hapa leo ndo tunataka tusababishe masuala ya harusi na nini, au unasemaje?
Jamani.
Ila mama yenyewe mpeleke.
Sasa mbona ulinisaliti? Nimesikia sehemu kibao nilikuwa naona natumiwa na watu, vipi tena Chuga?
Da, waliniloga la mama. Waliniloga.
Haikuwa akili zako.
Hapana kabisa. Ah.
Sasa hivi sasa baada ya kuniona akili zimerudi.
Uone kwanza si la mama. Vipi kwanza sasa? Niongee na hii kampuni ya Carolite wa kukamua hata mafuta nini? Ela mama.
Jamani, wakamwona mafuta.
Ela mama. Yaani mimi nikikucheki kwanza, unajua siku ile siku nimekuona huku nyuma. Ela mama. Ni mbaya tu yenyewe. Ndio mimi sina kuambia yenyewe.
Sasa sikiliza, sikiliza.
Niambie la mama.
Mimi nilitafutwa na wanaume wengi. Kiukweli niseme kabisa jamani, walionipigia simu baada ya ile interview wengi walikuwa ni wanaume. Wakawa wanasema hivi, bwana mimi nina mistari toka nakuwa mpaka na utu uzima wangu huu sijawahi kuwa na maneno ya kumshawishi mwanamke kiasi kile. Wewe ujasiri huu uliutoa wapi mpaka ukawa unasema kwamba unamuomba Mungu akupunguzie miaka miwili nipewe mimi? Watu waliondoka nayo ile.
Yaani kile ni kitu ambacho ni mazoea kwangu kwa sababu kwanza mi ni social talker, sijui kama najua kizungu ama nimechapia, lakini
Wewe ulikuwa unataka kumaanisha nini?
yani mimi ni muongeaji tu ambaye yani sinaga maringo, yani nipo hivyo, umeona eh? Kwa kwanza nimejaliwa kitu kimoja. Wewe kama ni mbaya mimi nakwambia tu. La mama bana, wewe nenda zako, sababu kuna mademu wengine afu unakuta yani demu ni mbaya afu ndo anaringa.
Sio vizuri. Kwani kuna mtu mbaya duniani?
Sio kwamba ni mbaya, lakini kuna wengine tu hujai kukuta yani demu amekaa ni macho ni kama gari ya polisi, yani ukimcheki yani anakaa kama ambulance, sio ambulance.
Sasa hiyo tabia mbaya hiyo bana, usifike huko.
Wapo. Wapo. Unajua, kwa nikwambie. Mungu ana sababu za kukuumba wewe. Kama amekuumba black, baki na black wako. So unakuta kuna watu wengine yani unaweza ukasema si urembo, mtu amekaa kama cheke cheke ase.
Si urembo. Cheke cheke ndo nini?
Unaona ile matobo tobo. Lakini mama ya kwenda ndio hii hapa. Sema kwanza kweli Jeni. Leo unanipa namba. Unanipa namba.
Sasa namba si ndo mpaka umefika hapa. Na mimi ndo nilikuwa nataka nikuulize kwamba namba umepata wapi mpaka ukanipigia leo tukaweza kuonana? Waambia tu ukweli.
Ase jamani, msije mkaenda kumfuata yule mama. Nimechukua namba kwa sister mmoja hivi peace kali nyingine, lakini hajakuzidi. Hajakuzidi. Anaitwa Latifa.
Jamani.
Ya, nakutana na Sister Latifa hiyo siku amenifanyia interview pale Benjamin Mkapa. Kwa nikawa nimemueleza bana, kuna yule sister anifanyaga interview Jeni Kishai, kama namba yake naomba unisaidie. Yeye mwenyewe alikuwa muoga, akasema da, nikupa namba yake bana, ila kwa sababu nakujua acha tu nikupatie. Maana nilikuwa nimeomba yani zaidi ya media kama 20. Sikufichi
Zaidi ya milia 20 uliomba namba yangu, wote wakasema hawana.
kabisa. Mwingine anakuambia wewe msubiri bana, Jeni atakuja baadaye, sijui nenda kakae kule pembeni kule mahali waandishi wa habari wanakuja kule utamuona. Mara mwingine anakuambia sijui, yani mambo kibao. Alafu unajua sasa katika hiyo unamuomba mtu namba na yeye anakuomba interview. Unaona sasa wale linakuja hapo. Kwa hiyo unajikuta kwamba yani umekuwa ni kama Yani si nikwambie kama 1000 kwamba wewe unayo, yule anayo, yule anayo, yule ana, inakuwa sasa kitu kama hicho. Hii kwa upande wangu nilivumilia, lakini naamini Mungu alikuwa na sababu. Nikaja nikakutana na Latifa, nikafanya naye interview. Baada ya hapo Latifa akanipa namba. Bwana, nilishukuru sana.
Sawa, kabla tujaendelea mbele, mimi niliweke wazi kabisa hili. Kiukweli mimi mwenyewe nilitamani nikutane naye tena kwa mara nyingine tuweze kuzungumza, lakini kwa bahati mbaya ndo kama hivyo, kwa mara ya kwanza hatukuweza kubadilishana namba za simu. Na baada ya ile interview nilitafutwa na watu wengi kwenye mitandao yangu ya kijamii, kila mmoja akijitambulisha kwamba mimi ni Chuga, mimi ni yule muuza ice cream ambaye umenihoji. Kwa hiyo nikawa nashindwa kujua yupi ndiye muhusika kabisa. Na kuna akaunti moja hivi niliiona. Ile akaunti ilikuwa ni ya kwako kwa mara ya kwanza kabisa.
Inajiita nani?
Ndio hiyo muuza ice cream ulifungua wewe?
Hapana, mimi akaunti yangu inajulikana kwa jina la Seko Chuga. Usianze na R, L, Laseko Chuga. Na mimi nina akaunti mbili tu, Instagram na Facebook. Kuna akaunti ambayo imefunguliwa TikTok na jamaa mmoja ambaye alikuwa anajiita kwamba yeye ndio meneja wa Laseko. Hiyo akaunti ni feki na sio akaunti yangu. Na pia kuna watu wamefungua akaunti Instagram. Kuna akaunti nyingi sana. Kuna siku moja unaona huyo ambao anasema alikuwa meneja. Kuna siku moja nimeenda mahali hivi nikawa kuna mtu ananiomba jina la akaunti ili anifollow. Kuchukua simu yake kusearch Laseko Chuga, nikapata Laseko Chuga ziko mbili. Nikahoji why akaunti zangu zinasoma mbili. Tukasumbuana, jamaa akaanza kuniambia sio ni backup na nini. End of the day, kwa sababu mimi mwenyewe ni mgeni wa mitandao, kwa sikuwa najua vile vitu. Dakika mbili nyingi ile kitu ikapotea. Tumekaa tumekaa, baada ya siku kadhaa nikaja nikasearch tena mtandao nikapata kuna Laseko Chuga alafu kuna Laseko Chuga 01.
Sawa, subiri kwanza hapo hapo. Kabla ya mimi na wewe kufanya ile interview, ulikuwa na account Instagram?
Hapana, hapana, sikuwa nayo. Hata si mwenyewe sikuwa nayo
Hukuwa na simu wala account yoyote kwenye mitandao ya kijamii hususan Instagram?
kabisa kabisa. Ya, na hili niliweke wazi.
Baada ya pale
Baada ya pale nikakaa tu kwanza bila simu. Nikaja sasa nikakutana na mshikaji wangu anaitwa Chino. Sasa ule Chino pale Azam mahali ambapo mimi nachukulia size ya ice cream. Kwa afu kwanza la mama moja hata ice cream eti ngoja msororo.
Hatujala ice cream. Ufanyaje?
Kusororolesha kwanza limoja hapa yenyewe.
Ndio nini hiyo?
Sina kusororo ngate ngate mautamu kumwagika. Baba yake ni balaa tu hapa yenyewe. Taka kwanza ni sororo. Mimi mwenyewe sasa hivi nimeshasanuka. Unajua juzi ile mechi ya Simba ile. Sasa nimekuja kusanuka. Kumbe Azam wanatufungiaga hapo.
Wanafungaje sasa?
Wakizama uwanjani kwanza wanang'ata hapo liukwa juu, li maziwa, li strawberry. Nashangaa mtu ameng'ata libolikoni kama ili hapo yenyewe. Hebu endelea kung'ata. Angu pela ukwaju. Au la maziwa.
Hizi kwa ndo mambo yangu.
Nataka hilo hapo eh.
Sasa lakini shida mimi nikianza kula hapa nitajimwagia hapa afu itakuwa mambo mengine sasa pale.
Baba la Simba hapa. Utazingua eh. Kwa hiyo tuache kwanza eh. Baridi yenyewe weka basi hapo chini.
Madison, sasa si ndio hivyo? Ehe, nipe kwanza siri ya wachezaji wa Azam. Mpaka wewe si shabiki wa Simba. Kwa wachezaji wa Azam wamefunga kwa sababu gani?
Hasa kama mtu kama Faisali pale. Amekuja kusanuka wakiingia tu ile uwanjani hivi. Utakuta jomba ameshangata liukwaju. Akishangata liukwaju pale hivi anakuja kuzama hapo wenyewe uwanjani. Anawacheke kwa juu. So unaona ukwaju sasa ni juu.
Ukwaju juu.
Ukwaju ni juu. Hapo sasa yeye matalii wa Simba wenyewe wao wanakuja wakiimba tena wakipiga makofi. Baba.
Kwa tofauti wachezaji wa Azam wanaanza kula ice cream, alafu wa Simba wanapiga makofi wanaimba.
Najua. Piga makofi. Sasa unapiga makofi wakati hujashinda si. Mbili nga. I see, yani baba, mimi nimehamia Azam kuanzia leo. Mimi nahamia Azam kweli. Kabisa.
Muktari kakimbia.
Huyu roho yake dhaifu. Huyu anaweza kukukimbia hata wewe.
Da. Nani wewe?
Haki ya mama. Mimi nakwambia, yani kama anahama na timu, huyu anakukimbia Jeni.
Baba. Sio nihameje?
Kwa hiyo niambiaje familia yangu?
Kuwa makini. Huyu sio mtu mzuri. Huyu sio mtu mzuri, nakwambia kabisa.
I say.
Anahama na timu. Kisa goli mbili. Huyu sio mtu mzuri.
I say haiwezekani baba yenyewe. Sasa mara unasikia sijui anaitwa Matolo ama ni Matolu. Yule jamaa sijui ndio kocha wenu yule.
Yeye anaitwa
Kocha Selemani Matola.
Yule jamaa anatakiwa apewe kwanza ice cream kama begi mbili hivi za Azam.
Kwa nini?
Wakitaka Simba irudi kwenye msimamo, kwenye mstari. Yaani pale ujanja ni ice cream. Wang'ata ice cream kwanza wanatakiwa sio hizi ndogo. Wapewe wale makuluba, machoko chicks. Unajua choco chicks?
Ni zipi?
Ni machoko chicks ziko hapo ndichi nimeziseti huko.
Tuonyeshe.
Ziko danta sana hapo hivyo wenyewe.
Danta noni?
Danta si huko ndichi ndichi huko kati.
Ili kwamba ziko chini.
Huko mamvunguni.
Ila nyie Chuga mna maneno yenu. Chuga mna dunia yenu eh? Ah, Chuga ni?
Kule ni nchi nyingine, ile ni nchi kabisa ile. Kama hivi hapa yenyewe. Nataka nimkodishe huyo Ahmed Ally wa jioni hapa.
Bwana ushapata jina lingine hapa. Ahmed Ally.
Jioni. Wanakuonyesha kwa nini sasa?
Mkodishe.
Ning'ae naye kule hivi, nataka nikaanzishe timu yangu kule tuite Azam FC, United State of Arusha, Azam FC. Ama unasemaje yenyewe baba la Chuga?
Ah, fresh tu mshahara tu pale.
Na ni balaa yenyewe, yani ni mbaya.
Kwaje? Mbona mkoro?
Si unaona yenyewe hapo yenyewe?
Huyu sio mwanaume. Nakwambia sio mwanaume.
Kwa nini?
Sana huyu jamaa.
Anatusema mpaka mashemeji. Ah, huyu mali yake sipokei.
Ah, ni afai.
Mali yake sipokei.
Amari
Bwana unajua familia hivyo hiyo. Yaani kaka hivyo unavokandia sasa hapo kuna hati ya kunikosa.
unampenda kaka yako, unanipenda mimi.
Wote familia. Sio unajua familia kwanza.
Sasa huyu brother yako mwenyewe amekuja ghetto. Kwanza t-shirt yangu rudishe man. Nakuja ghetto unaondoka na nguo zangu ase. Ni mbaya tu yenyewe.
Shemeji ana siri. Shemeji ana shemeji ana
Hana siri.
Jamani, mimi nawaambia ukweli, watu wa Simba hawa hapa.
Kaja nyumbani kachukua.
Hata mimi mwenyewe ni wa Simba, naumia kindani ndani. Msione hivyo, lakini nimehamia Azam kuanzia sasa hivi. So kwamba nimehamia naishi huko, nauza ice cream. Sije mkaniona huko road mkanikimbiza bure. Hapana, mimi ni Simba, lakini sasa hapo Simba bana wabadilishe mfumo bana. Hii biashara ya kufungwa fungwa kila siku wenyewe, si mashabiki tunaumia bana. Unajua mpira ni burudani, mpira ni mapenzi na mapenzi ni mazoea. Kama hivi mimi niko na la mama Jane Kishai hapa wenyewe. Shajipanga hapa nje na mahari yangu hapa, sungura na blanketi.
mali unajua shilingi ngapi?
Shingapi babu?
Usije na blanketi hapa ukasema na sungura, sisi hatufugi huku mjini.
Mahari shingapi sasa, si useme?
Hapa hamna hamna, ni hamna hamna.
Ewa.
Sawa. Hamna hamna, ujikusanye na ndugu zako, mkae vikao vya jumuiya.
Wako hapa unajua? Wako hapa.
Au bado, yani vikao vya jumuiya. Sawa, kwa jinsi unavyomsifia ana ngozi nzuri, anatumia Kaolaiti.
Ewa.
Mafuta subiri kwanza hujatoa mahali.
Ni kweli baba, cheki mama. Ah, sawa.
Mafuta anayotumia.
Mkono taratibu wangu.
Mafuta kwa sababu anapaka vipako vya aina nyingi.
Ewa.
Sawa, unajua maana vipako? So, nashukuru.
Udongo wa maka sio?
Na sio eti sijui mafuta yako ya mgando unaopaka yale.
Acha.
Sawa, huyu anapaka vipako vya gharama, skin care za kutosha.
Bwana. Malotion.
Kwa hiyo ukijumlisha, sawa, huyu hata na milioni 10.
Milioni 10. Milioni 10. Na no UNICEF nini?
Unaona Yusuf? Mimi si umenizipia mwenyewe.
Mama umemsifia?
Mama imenyoka kweli, mama yenyewe. Ngoja nikwambie sasa mjomba.
Subiri, subiri. Huyu kanyooka hajanyooka?
Hapo ndo mahali watu wanafeli.
Twende taratibu.
Mama imenyoka kweli.
Jibu kaka huyo.
Imenyoka eh? Wewe unaionaje?
Mama ni kamba kamba. Aisema mama ni pini.
Basi sasa hapo kama unaona lipini hii inagharamiwa. Kama familia sisi huwa anakuwa na ratiba yake.
Ewa.
Breakfast yake tu yenyewe kibabe. Ndio maana hamna hamna, mkae jumuiya. Chugastian wote pale. Huyu anatoka kwa milioni 10. Hamwezi.
Sasa hiyo ni hela ndogo, hiyo ni hela ndogo babu.
Pita kule. Pita kule.
Hiyo ni hela ndogo jombi. Ngoja nikwambie kitu. Hebu angalia ile begi hapo, nadhani la shilingi ngapi? Na hilo ni begi limo?
Hiyo ni moko.
Hapa sijasororoka niende nimwambie Bakhresa. Baba, kuna ile mama Jane Kishai. Milioni 10. Hiyo hata hatutumi hiyo, tunaweza tukarusha tukiwa tuko uwanjani, tuarushie tu huko uwanjani mkachukue. Maana hii mama ni uhakika, hii mama nimeshaitawala. Yaani hapa ni utawala la mama yenyewe.
Aya, ulimwambia hapo familia yangu Muktari kwamba leo hujaja peke yako, na kweli huko peke yako. Kwanza hii niekee humu ili iendelee kupata ubaridi.
Kweli.
Sasa je, ili baadaye nikimaliza hapa najua koo litakuwa limekauka, maana tuna mengi ili niweze kula na limejaa baridi barafu.
Au sio wenyewe? Ni fulu hapa yenyewe, yani mimi mfanyakazi mzuri wa Azam. Mimi ni kamanda yenyewe, si wazagi mimi. Unataka hata niongee na Azam hapo yenyewe nipeleke hata Ulaya, maana sijaipanda ndege.
Ah, hujai kupanda ndege.
Sinajua pale Azam mandege ni hivi. Ama bombardier. Wai!
Ya kutosha.
Bwana, nipande na huyo Ahmed Ally wa jioni hapa. Wa Bukujero. Unajua Ahmed Ally kama hao ukienda Chuga unakuta wanne buku mbili.
Kwani jamani.
Ahmed Ally kama hao wanawekwa wanne 2000, 4000 2000.
Jamani.